Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet sasa wanasema kuwa baadhi ya viongozi wanaofadhili wizi wa mifugo eneo la Bonde la Ufa. Wakizungumza baada ya mkutano wao katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich wamesema kuwa serikali inawafahamu vyema wanaochochea mashambulizi na wizi wa mifugo eneo la kaskazini, wakiwataka ama wakitaka hatua kali za sheria kuchukuliwa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru.
Najua kutangwa.
Huku kukiwa na ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika eneo la Bonde la Ufa, viongozi kaunti ya Elgeyo Marakwet wametoa wito kwa serikali kuharamisha wizi wa mifugo, huku wakisema kuwa wanafahamu viongozi wanaoendeleza hulka hiyo eneo hilo, huku wakiitaka serikali kuwachukulia hatua.
On this issue of menace of insecurity, that thing is criminalized. And I wanted to request Kindiki to criminalize it. The names are known, criminals are known, and that thing will be dealt with once and for all.
We are hoping that the president will actually support and finish this menace once and for all. We have made progress, and we are hoping that Professor Kindiki can be able to wipe it out completely. We still have pockets, and we really need him to clear this thing so that our people can start working and producing and selling and making money.
Walakini, wasiwasi wa usalama umechochea kudorora kwa sekta ya elimu kwenye vijisehemu vyake, huku azimio la viongozi likilenga kuimarisha sekta hiyo.
As we know that this is the county without a university, we are also convening in here to ensure that we get and we become the equally as any other county.
So it is a commercialized enterprise, and these are criminals, period, and murderers, which we want the government to deal with them as murderers, as criminals, robbery with violence, so that we can be able, and even as a terrorism act.
Viongozi wakifichua tofauti kati ya madini yake tajiri na uhalifu ambao umeunganishwa kwa siri ili kuficha uovu huo, kando na kuhakikisha maeneo yaliyo na madini hayafahamiki.
If it was about conflict on minerals, then Fluspar would be having a conflict. So there is no conflict or guns around Fluspar area. It is because it is not because these are crooks. These are just criminals who have just extended a cultural thing and say it is cultural. But I can tell you these are criminals who have come commercialized banditry. They get money out of it because they steal animals and they go and sell in Nairobi for money.
Viongozi hao sasa wakisema watafikisha ujumbe wao kwa Rais William Ruto kuhakikisha hatua madhubuti zinachukuliwa.
Clear that area. There is no excuse to say there is a conflict on anything. Even water. We have water in Kerio River.
This will spur the development. It will give us the guideline on the development.
Kwingineko, viongozi wa chama tawala cha Kenya Kwanza wamewarai wakazi wa bonde la Kerio kuishi kwa amani. Wakiongozwa na mjumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, viongozi hao wamekemea uvamizi wa mara kwa mara eneo hilo.
Kumekuwa na issues ya insecurity na sana sana askari wa Uganda wanaingia mpaka Kenya. Hata wakati mmoja chief wetu wa hapa Kenya ameshikiwa kwake na askari wa Uganda.
Hii maneno tunaona vita katika Kenya yetu, mambo ya cattle rustling, mambo ya vita. Tafadhali mimi nauliza kwa unyenyekevu, hiyo maneno ikome, kwa sababu uchumi wetu haiwezi enda mbele kukiwa na hayo maneno.
Viongozi hao waliyasema haya kwenye hafla ya kuchangisha pesa za ujenzi wa kanisa Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.